Tanzania kwa sasa inakabiliwa na wimbi la tatu la mlipuko wa virusi vya korona, huku ikiwa hamasa ya kujikinga na janga hilo bado ikiwa iko chini. Akiwa ziarani mkoani Morogoro, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alisisitiza kuwa Tanzania inakabiliwa na wimbi la tatu la Uviko 19 na hivyo kuwataka watu kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya ikiwemo uvaaji wa barakoa. Moja katika maeneo hatari ni katika masoko, vyombo vya usafiri pamoja na maeneo mbalimbali yenye mikusanyiko ya watu. Ungana nasi katika ripoti ya mtaa siku ya leo kikuletea hali ilivyo kutoka katika soko la Stereo Temeke jijini Dar es Salaam.
Kwa nini uvae barakoa?
Be?
Kwa nini uvae barakoa?
Ninayo barakoa lakini imenani
Iko wapi? Kwa nini utetee afya yako?
Ninaitetea afya yangu.
Unateteaje hivi hutaki kuvaa barakoa mama?
Mama, ninajua umuhimu kabisa.
Na unajua kabisa kuna ugonjwa. Kuna ugonjwa wa corona na huku ndo kuna mkusanyiko ya watu wengi.
Kabisa, na tunaomba Mungu atusaidie.
Lakini hutaki kuchukua tahadhari mama.
Nachukua tahadhari.
Si unaona mimi askari nimechukua tahadhari kwa ajili ya kutetea afya yangu.
Asante.
Mimi kwa majina naitwa Sergeant Mwambinga, ni kiongozi wa ulinzi na usalama wa masoko manispaa ya Temeke. Tahadhari ambazo zimechukuliwa mpaka sasa, kuna maji tiririka ishaandaliwa maeneo yote yaliyozunguka soko la Stereo. Tunahamasisha watu wavae barakoa na matangazo yapo na yanaendelea kuwekwa na elimu inatolewa mara kwa mara kuhakikisha kwamba watu wanachukua tahadhari na huu ugonjwa. Lakini ukianza kuangalia kwa mmoja mmoja, na elimu zinatoka na viongozi wa ngazi za juu wanahamasisha kila kukicha. Lakini sasa utakuta mwananchi ana barakoa, akifika mahala anaweka mfukoni, tahadhari ile anaona kama vile kwake haimsaidii.
Kwa kweli kuvaa barakoa sasa, nikivaa barakoa nasikia vile sipumui. Sawa corona ipo lakini kwa mimi siwezi kutumia barakoa. Naitwa Muz na Mchapa.
Barakoa ninayo kaka, ila si unajua kwenye misongamano ndo tukiwa kama asubuhi vile watu wengi wengi ndo huwa tunavaa barakoa. Lakini ukiwa sehemu ya kutulia kama hivi hapa sio kesi mkulungu. Nayo kaka, nayo mzee wangu.
Kwanza mazingira ya asubuhi kwenye magari wanavaa barakoa, mpaka wanapoingia sokoni wanavaa barakoa. Ila barakoa kuna kipindi mida kama ya mchana, kama mida kama ya mchana saa hizi huwa anakuta msongamano umepungua. Kwa hiyo barakoa watu hawavai saa hizi. Barakoa nayo sema tu chafu. Hivyo chafu ina vumbi.
Jina langu ni Ahmad Juma Mtemi, mwenyekiti wa soko la Temeke Stereo. Fahamu wangu kuwa serikali ya halmashauri ya wilaya ya Temeke ndani ya soko milango yote hii ina vinawia maji vipo kwa ajili ya waingiaji ndani ya soko. Ila mwitikio wa hao wanaohudumiwa na serikali, mwitikio wao umekuwa ni mdogo. Sasa inafikia mpaka askari mgambo wa halmashauri wanaweza kukaa magetini wakalazimisha msiingie bila barakoa, basi inakuwa magomvi makubwa. Naamini kabisa hata wewe mwandishi umeingia mundani umekuta kuwa wengi mwitikio wao ni mdogo na hawachukui tahadhari kama inavyotakiwa. Huu ni ukweli.
Ushawishi kwa kuvaa barakoa.
Najikinga na magonjwa maambukizi ya virusi vya korona.
Asilimia kubwa tunaona hapa sokoni wengi hawana barakoa. Nini unawaambia?
Nawaambia wavae barakoa kwa kujikinga. Ukivaa barakoa unamkinga na mwingine.
Wape wewe Tengeru wesasiri. Kwa jina naitwa Mr. Tengeru wa vitenge wa Tegeta. Vijana wenzangu na wafanyabiashara wenzangu, mjitahidi kuvaa barakoa kwa ajili ya kuzuia ugonjwa unaoitwa corona.
Corona inaumiza, kwa tumejua serikali imezungumza hivyo kwamba tujihadhari, kwa hiyo na sisi tunajihadhari kuvaa barakoa. Na Nayo bado sijaja kuweka tu, maana ukiweka kila muda unakuwa pumzi kutoa shida.
Lakini inaonekana wewe huna barakoa.